Haijuzu kwake yeye kufanya tawafu, kwenda kufanya umra, kuwa katika ibada ya hija takikani kufanya tawafu. Tawafu ni kuizunguka ile Alkaaba mara saba pale Makka ndani ya Masjidul Haram kwa ajili ya ibada ya hija au kwa ajili ya ibada ya umra, au amefika Makka akataka kufanya tawafu, yeye hatakikani kufanya tawafu wakati damu hii tayari kishaiona. Na mke atakapopata damu hizi hatakikani kusoma Qur'ani, katazwa kuketi msikitini mwanamke ambaye atakayekuwa na damu ya hedhi. Mke atakapoiona damu hii amekatazwa kushika mushafu pasina kuwa na kiziwizi baina ya mikono yake au mwili wa mikono pamoja na mshafu wenyewe. Kiziwizi kama kuna pengine kavalia gawa au kuna juu yake kaweka daftari na mfano hivyo, kwa njia kama hiyo haina tatizo, lakini kuishika tu mubashara akashika mwili na mushafu, hilo nalo limekatazwa kwa mwanamke ambaye atakayekuwa na damu ya hedhi. Katazwa kuachwa. Na hapa wanamume munisikilize vizuri kwa makini kweli kweli. Mwanamke anapopata damu ile ya hedhi, kipindi kile yupo ndani ya hedhi, hutakiwi kumpa talaka, ni kusubiri mpaka damu zile zikauke, hapo ndio utampa talaka. Lakini maadamu damu ile ameshaiona, mwanamke haachwi, na wewe mwanamume hutakiwi kumwacha akiwa katika damu ile. Kabishwa mwanamume au mume wa mwanamke yoyote ambaye atakayekuwa katika damu ya hedhi ya mke wake. Si nyingi wanazipata makadhi ambao zinakuja kwa mfumo kama huu, jambo ambalo tumeenda tunalikariri. Atakapotaharika mwanamke, atakaposafika. Kutaharika ni nini? Kwa sababu wanapotaharika mwanamke ndo haya yote ambayo sheria imekataza asiyafanyi, akitaharika ruhusa kuyafanya. Sasa anataharikaje? Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وشفيعنا محمد رسول الله خاتم الأنبياء وإمام المرسلين، والصلاة والسلام أتمان الأكملان الأنوران على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله الكرام وأصحابه ذوي الشرف العظيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu yangu Muislamu, popote pale ulipo duniani, tumekaa pamoja nawe kwa ajili ya jalsa adhima kama hii. Lengo kuu ni kukumbushana, kusomeshana, kadhalika na kuelekezana katika machache miongoni mwa mengi aliyotuachia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na kwenye muda huyu tumependelea kidogo tuzungumzie kuhusikamana na suala zima la damu zinazowatoka wanawake pamoja na hukumu ya damu hizo kwenye dini yetu tukufu ya Kiislamu. Ndugu yangu unaonisikiliza na kunifuatilia, Mwenyezi Mungu mtukufu ametuumba jinsia mbili, katuumba wanamume na wengine kawaumba ni wanawake. Na katika uumbaji wake Allah Jalla fi'ula akajalia yako mambo ya kimaumbile ambayo tunayo sisi wanamume hutoyapata kwa wanawake. Vile vile yako mambo ya kimaumbile ambayo Mwenyezi Mungu aliwaumbia nayo wakina mama au kawaumbia nayo wanawake, hutoyapata kwetu sisi wanamume.
Miongoni mwa mambo ambayo Allah amewaumbia wanawake, mambo ya kimaumbile ambayo hutoyapata kwa wanamume, ni damu zinazotoka sehemu ya uke. Jambo hili ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu ameliweka hasa kwa wanawake. Na mtu anaweza akajiuliza, kwa nini tumeleta jambo hili mezani? Kuna umuhimu gani wa kuzungumzia damu hizo? Kuna umuhimu gani wa kuliongelea jambo hilo? Jambo hili ndugu zanguni ni jambo muhimu sana, na wala mtu asilipuuze, na hasa wanawake. Ni jambo ambalo wanatakikana kukaa chini na kusoma kabisa habari ya damu hizi, kwa kuwa nyuma ya damu hizi kuna ibada kubwa kubwa. Damu hizi zina alaka au zina mafungamano na ibada ya sala. Damu hizi zina mafungamano na ibada ya saumu. Damu hizi zina mafungamano na ibada ya hija. Damu hizi zina mafungamano na jambo zima la talaka. Jambo hili lina mafungamano na jambo zima la eda. Mpaka hapa utakuwa umenipata au umeshanipata vyema ya kuwa jambo hili si jambo la kupuuza, kwa sababu nyuma yake kuna ibada kubwa kubwa na zingine zimeushikilia au zimeubeba Uislamu, ambali ibada hizo ziko nyuma ya jambo hili. Na wala si jambo la kuonea aibu watu kusomeshana, watu kuelekezana, watu kufunzana, si jambo la kuonea aibu. Mama Aisha radhiallahu anha, mmoja ya masiku ilikuwa katika ibada ya hija, kenda na Bwana Mtume Muhammad katika kufanya hija. Wakati huyo damu hizi zikapatikana kwake, akaona damu hizi akiwa ndani ya ibada ya hija. Mama Aisha alihuzunika na kufadhaika sana. Mtume anaingia na mkuta hali yake ndo kama hiyo. Alipomuuliza nini kinachokusibu, Mama Aisha akawa amemueleza. Bwana Mtume alimwambia usihuzunike, hakika hili jambo ni jambo la kimaumbile. Allah aliwaumbia wanawake mwanzoni tu pale alipomuumba Hawa, ndipo ambapo aliweka jambo hili kwa akina mama. Ndugu yangu Muislamu unaonisikiliza, damu hizi yanqasimu ila thalathati aqsamin. Damu hizi zinazowatoka wanawake zimegawanyika kunako migawanyiko mitatu. Damu hizi zimegawanyika kunako migawanyiko mitatu. Kuna damu inaitwa damu lhaidhi, damu ya hedhi. Kuna damu inaitwa damu nifasi, damu ya nifasi, na kuna damu inaitwa damu ya istihadha. Damu hizi tatu au migawanyiko hii mitatu ya damu ndiyo tutakaa pamoja na nyinyi kuidadavua na kuichambua sawa au kadri Mwenyezi Mungu atakavyotuwezesha. Damu ya kwanza ni damu ya hedhi. Damu ya hedhi ni damu tabiatin wa jibillatin, ni damu ya asili na damu ya maumbile. Mwenyezi Mungu aliwaumbia damu hiyo wanawake, ni maumbile yao hayo, na ni damu ya asili. Toka alipomuumba mama yetu Hawa alimjalia kuwa hivyo. Yakhruju min qa'ri rahimi, damu hii inatoka chini ya kifuko cha uzazi, au unaweza ukasema mwisho wa kifuko cha uzazi ndipo ambapo damu hii inapotokea. Damu hii haioni mwanamke yoyote ambaye atakuwa chini ya miaka 9. Mwanamke yoyote ambaye atakuwa chini ya miaka 9 hawezi akapata damu hiyo. La haidha qabla tamami 9 sinina wala ba'da 50 sanatan fi lghalibi ala sahih.
Mwanamke akiwa chini ya miaka 9 hawezi akapata damu hiyo, na mwanamke yoyote ambaye atakayepata damu hiyo chini ya miaka 9, basi hiyo itakuwa sio damu ya hedhi, bali itakuwa ni damu yenye jambo lingine. Na damu hii hawezi akaipata mwanamke ambaye atakuwa juu ya miaka 50. Wengi wao mara chache inatokea baada ya miaka 50 akaipata damu hiyo, lakini baada ya miaka 50 hawezi akaipata, na inategemea na maumbile alivyowaumba Mwenyezi Mungu. Kuna yule ambaye miaka 9 anaanza kuiona damu hiyo ya hedhi, kuna yule ambaye ataipata kwa miaka 10, kuna yule ambaye atakaiona kwa miaka 12. Alhasil, sawa na tofauti ya kimaumbile alivyowaumba Allah tabaraka wa taala. Na kwa kukoma damu hii vile vile wanatofautiana wanawake. Kuna yule ambaye damu yake hii inakoma kwa miaka 45, kuna mwingine anaweza kenda mpaka miaka 47 ikakatika, kuna mwingine anakwenda mpaka miaka 50. Wengi akina mama au wengi wanawake damu zao zinakoma kwa miaka 50, wachache wanaovuka idadi hiyo ya miaka 50. Damu hii inamtoka mwanamke, damu ya hedhi, nimesema inategemea na maumbile yake yeye. Kuna yule anaipata kwa siku moja, mara moja kwa mwezi, kuna yule ataiona mara mbili, kuna yule anaiona mara tatu, mara tano. Yarji'u fihi ila al-adati wal-urfi, jambo hili linarudia katika ada na desturi ya mtu, lakini wengi wao wanachezea kwenye siku 6 au siku 7. Hiyo ndo damu ya hedhi. Damu ya hedhi inapomtoka mwanamke sehemu ya uke, basi kuna mambo ambayo sheria ya Kiislamu imemharamishia mwanamke asiyafanye hali ya kuwa yeye yumo ndani ya damu hiyo. Yako mambo ambayo ni haramu kwake kuyafanya akiwa mwanamke atakuwa ameipata damu hiyo ya hedhi, na akiyafanya mambo hayo anaingia katika dhima na atapata madhambi mbele yake Allah tabaraka wa taala. Ulama wamekusanya takriban kama mambo 7 au 8 ambayo Bwana Mtume Muhammad au sharia ya Kiislamu imeharamisha mwanamke atakapopata damu hiyo ajitenge mbali na mambo haya 7 au 8. Jambo la kwanza na la pili, la tusalli wala tasumu halu haidhiha. Mwanamke anapopata damu hii ya hedhi ni haramu kwake kusali na ni haramu kwake kusaumu. Haruhusiwi kusaumu na haruhusiwi kusali wakati atakapokuwa amepata damu hii ya hedhi. Pale tu anapoiona, basi sala kwake inakuwa kikomo, saumu kwake inakuwa kikomo, hata kama itakuwa ni saumu ya Ramadhani au saumu za lazima. Ikifika dhuhuri au asri amepata damu hiyo, basi saumu imekufa. Anatakikana atafute mandazi, maziwa, apike chakula ale. Falau samat au sallat lam yasihu laha saumun wala salah, na kama atajilazimisha akafunga hivyo hivyo na tayari kishaiona damu hiyo na akasali hivyo hivyo hali ya kuwa damu hiyo imeshatoka, kwanza sala yake haitokubaliwa na saumu yake haitokubaliwa, na zaidi ya hapo atapata madhambi mbele yake Allah jalla fi ula. Kwa nini apate madhambi? Lianna an-nabiya sallallahu alayhi wasallam naha Fatimata bintu Abi Hubaish an dhalik. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliwahi kumkataza mwanamke mmoja anajulikana kwa jina la Fatima, Fatima mtoto wa Hubaish. Wakati alipoiona damu hii ya hedhi, Bwana Mtume alimkataza, akamwambia aache kusali, akamwambia usisali wakati alipokuwa na damu hiyo. Hivyo ikawa ni katazo, asifanye hivyo.
Akifanya hivyo mwanamke, bal takunu bidhalika asiyatun lillahi wa lirasuli, atakuwa mtu huyo au mwanamke huyo amemuasi Allah na amemuasi mtume wake. Na mtu akimuasi Allah na akamuasi mtume atakuwa amepata madhambi mbele yake Allah jalla fi ula. Sasa kwa muda huyo, sawa na tulivyoeleza huko mwanzoni, kama itakuwa ni siku 3, kama itakuwa ni siku 5, kama itakuwa ni wiki moja, muda wote ule ambao damu hiyo itakuwa inamtoka mwanamke, basi anatakikana ajiziwie na mambo haya mawili, asisali na wala hasifungi saumu ya aina yoyote mpaka pale ambapo atakapotaharika. Akitaharika sasa, damu ile ikakatika, ikakoma, hakuiona tena, haikuendelea inatoka, fa innaha taqdi sawm duna sala, wakati huyo atalipa funga bila kulipa ya sala. Kama ilikuwa ni zile saumu za lazima, basi atalazimika kuzilipa zile saumu zote ambazo zilizompita. Kama ni saumu siku 2, kama ni saumu siku 3, zile za lazima, basi baada ya damu kukauka atazilipa siku zile. Lakini sala hatolipa. Sala zote ambazo zitakazompita muda wa siku zote hizo, sala hizo hatolipa, kwa mafundisho tuliyotoa kutoka kwa Mama Aisha radhiyallahu anha. Mama Aisha alizungumza akasema, kunna nahidu ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Asema Mama Aisha, sisi tulikuwa tunapata hedhi zama za Bwana Mtume, fa kunna nu'maru biqada'i sawmi wala nu'maru biqada'i salah. Anasema tukawa sisi tunaamrishwa kulipa saumu, wala hatukuwa tunaamrishwa kulipa sala. Kwa tunalipa ni saumu, wanalipa saumu, lakini hakuna kulipa suala zima la sala. Hilo ni jambo la kwanza. Na la pili, mwanamke anapopata damu hii ya hedhi anatakikana mambo haya kuwa mbali nayo. Jambo la tatu ambalo ni haramu mwanamke anayepata damu hizi au damu hii kulitenda jambo hilo, la yajuzu laha an tatufa albayt, haijuzu kwake yeye kufanya tawafu anapokwenda kufanya umra, anapokuwa katika ibada ya hija, hatakikani kufanya tawafu. Tawafu ni kuizunguka ile Alkaaba mara 7, sawa, akiwa pale Makka ndani ya Masjidul Haram kwa ajili ya ibada ya hija au kwa ajili ya ibada ya umra, au amefika Makka akataka kufanya tawafu, yeye hatakikani kufanya tawafu wakati damu hii tayari kishaiona. Ni jambo la haramu kwake yeye kufanya hivyo. Hadithi niliyokusomeni mwanzo ya Mama Aisha alipopata damu ya hedhi akiwa katika ibada ya hija, Bwana Mtume alimpa maagizo akamwambia, if'ali ma yaf'alu alhaju ghaira alla tatufi bilbaiti hatta tatuhiri, hatta tatuhuri. Bwana Mtume alimweleza akamwambia, fanya yote ambayo anayoyafanya haji, yote anayofanya haji, kama ni kwenda Mina, Arafa, kama ni kwenda Mina, kwenda Muzdalifa, kwenda Jamarati kupiga mawe, yote atayafanya isipokuwa kufanya tawafu, isipokuwa kutufu, hilo halitakikani. Hili ni jambo la tatu ambalo mwanamke anapoona damu hii ya hedhi hatakikani kufanya jambo hilo. Jambo la nne, qiraatul Qur'ani. Mwanamke atakapopata damu hizi hatakikani kusoma Qur'ani, na hii ni kauli ya wengi kati ya wana wa chuoni zama za masahaba na matabi'in wa min ba'dihim, na waliokuja baada ya masahaba na matabi'ina waliona hivyo. Isipokuwa kuna baadhi ulama wakaeleza wakasema, ikiwa litahitajika hilo la kusoma Qur'ani kama mwanamke kufanya murajaa ili hifadhi yake isisahaulike au isipotei, au ni binti ni mudarrisa anayewasomesha mabanati madrasa chuo, au anawasomesha watoto wadogo, kwa inatakikana awasomeshe kwa kusoma Qur'ani, Wakasema kwa hali kama hiyo inajuzu ikiwa kama kutahitajika, na ikiwa kama hakutohitajika basi ni bora yeye kujiziwia kusoma Qur'ani. Qur'ani aisome pale ambapo patakapokuwa kuna haja. Kama hakuna haja basi ni bora kuacha, kama walivyosema wengi kati ya wanawachuoni. Jambo la tano, amekatazwa kuketi msikitini mwanamke ambaye atakayekuwa na damu ya hedhi, amekatazwa kuketi msikitini. Jambo la sita, mwanamke atakapoiona damu hii masul mushaf, amekatazwa kushika mushafu, sawa, pasina kuwa na kiziwizi baina ya mikono yake au mwili wa mikono pamoja na mshafu wenyewe. Akishika kwa kiziwizi, kama kuna pengine kavalia gawa au kuna juu yake kaweka daftari na mfano hivyo, kwa njia kama hiyo haina tatizo. Lakini kuishika tu mubashara, akashika mwili na mushafu, hilo nalo limekatazwa kwa mwanamke ambaye atakayekuwa na damu ya hedhi. Jambo la saba, mwanamke ambaye atakayekuwa na damu ya hedhi amekatazwa kuachwa. Na hapa wanamume munisikilize vizuri kwa makini kweli kweli. Mwanamke anapopata damu ile ya hedhi, kipindi kile yupo ndani ya hedhi, hutakiwi kumpa talaka, ni kusubiri mpaka damu zile zikauke, hapo ndio utampa talaka. Lakini maadamu damu ile ameshaiona, mwanamke haachwi, na wewe mwanamume hutakiwi kumwacha akiwa katika damu ile ya hedhi. Haya aliyasema Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani tukufu, ya ayuha nabiyyu idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna wa ahsul idda. Kwa mwanamke akiwa katika hizo damu au damu ya hedhi, mambo ambayo amekatazwa kuachwa katika hali kama hiyo. Na mwanamume ambaye atakayempa talaka mkewe aliyakuwa yumo katika damu hizo, basi atapata madhambi mbele yake Allah tabaraka wa taala. Jambo la nane, wayahrumu ala zawjiha wutuuha fi lfarji hatta yanqati'u haidhuha, ameharamishwa mwanamume au mume wa mwanamke yoyote ambaye atakayekuwa katika damu ya hedhi kumwingilia mke wake. Ni haramu kumwingilia mwanamke akiwa katika hedhi. Imekuja katika hadithi, Mtume anasema laana Allahu man ata mraatahu fi duburiha, Mwenyezi Mungu amemlaani yoyote ambaye atakayemwingilia au atakayemwendea mke wake kinyume cha maumbile. Na hili ni kuna baadhi ya wanamume wasiojielewa wanaingia katika makosa kama haya, waliyadhu billah. Kesi nyingi wanazipata makadhi ambao zinakuja kwa mfumo kama huyu. Mtume alikataza na anasema mtu huyu amesukumiwa laana, kisha akasema na amelaaniwa yoyote ambaye atakayemwingilia mkewe katika hali ya hedhi. Mwanamke akiwa katika damu ya hedhi haingiliwi wala haingiliwi, kwa sababu hilo ni katazo ambalo Mwenyezi Mungu amelikataza. Walikuja watu huko Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakamuuliza kuhusu hii damu ya hedhi. Majibu yakatoka katika ikulu ya mbingu ya saba, wayasalunaka anil mahid, wanakuuliza kuhusikana na hedhi. Qul huwa adha, Allah anamwambia Mtume, waambie kwamba hedhi ni uchafu. Fa'tazilu nisaa fil mahidhi wala taqrabuhunna hatta yatuhurn. Allah akasema fa'tazilu nisaa fil mahidhi, jiwekeni mbali sana na wanawake wakati watakuwa katika damu ya hedhi. Kujiweka mbali si kwamba usichangie chakula naye, si kwamba usinywe pamoja naye, si kwamba usilali pamoja naye, la, bali kilichokuwa kinakusudiwa hapa ni kumwingilia, yani usimwingilie mwanamke akiwa katika damu ya hedhi na wala usimkaribie. Allah akasema hata yatuhurn, mpaka pale ambapo atakapotaharika, atakaposafika, mpaka pale ambapo damu itakapokauka. Na damu ikikauka haujaruhusiwa kumwingilia. Allah amesema fa idha tataharna faatuhunna min haythu amarakumullah, wakitaharika Wakishaoga. Mwanzo amesema msiwaingilie mpaka damu ikatike. Sasa watakapooga, bimaana damu inaweza ikakatika, hajaoga bado, huna ruhusa kumwingilia mpaka pale ambapo atakapooga. Akishaoga sasa, Allah anasema waendeeni, waingilieni pale pale ambapo Mwenyezi Mungu amekuamrisheni. Yani waendeeni vyovyote mpendavyo. Sehemu gani? Ile ile ambayo Mwenyezi Mungu alipokuamrisheni, musendi kinyume na ile ambayo Allah tabaraka wa taala aliyokuamrisheni. Kwa hiyo jambo la saba, la nane ni suala zima la kumwingilia mwanamke akiwa katika damu ya hedhi. Na hivyo inajuzu mwanamume kustarehe na mkewe, kufanya mambo yoyote mengine kinyume na kumwingilia. Asisemi kwa sababu yuko katika hedhi hawezi akatamata na mwili wake, la, ni halali kwake ikiwa yupo katika damu ile, inajuzu kustarehe naye bila kumwingilia, kama kufanya kumbusu, kumbusa, kufanya mulaaba na mfano wa hayo. Inajuzu kuyafanya hayo yote, isipokuwa umekatazwa tu kufanyaje? Kumwingilia. Hilo ndio likataza, lakini mengine yote unayo ruhusa ya kuyafanya. Kuna jambo ambalo tumeenda tunalikariri, atakapotaharika mwanamke, atakaposafika. Kutaharika ni nini? Kwa sababu wanapotaharika mwanamke ndo haya yote ambayo sheria imekataza asiyafanyi, akitaharika ruhusa kuyafanya. Sasa anataharikaje? Tukisema kutaharika, huwa inqita'u dam, ni ile kukatika kwa damu. Damu ikikatika tayari kisha taharika. Na wametofautiana maumbile ya wanawake. Kuna mwanamke ambaye anataharika, damu inakatika, lakini kuna kitu wanaita wanachuoni wa sharia au kwenye fiqhi utakuta wanasema asufra walkudra. Asufra ni nini? Asufra, wakati mwanamke anataharika inakuja kama rangi ya manjano manjano, ile damu imekatika ndiyo, lakini bado anaona vile vitu vya manjano manjano bado vinatoka. Kuna wanawake wa sampuli hii, na kuna wengine hawaoni manjano, bali wanaona ni maji meupe ambayo yanataka kumili kwenye weusi. Wakati damu imekatika, hedhi ndio hiyo imekoma, damu imekatika, lakini haya manjano manjano bado anayaona pale, asihesabu kwamba damu imekatika. Ikiwa ni moja kwa moja mubashara, damu imekatika na haya manjano akawa anayaona, basi asubiri na yale manjano mpaka yamalizike, hapo ndo anaruhusiwa kuoga na kufanya yale yote ambayo sheria imemkataza. Na kuna mwingine damu inakatika na yale manjano hayaoni, anaruhusiwa kuoga na kuanza kufanya ibada mbalimbali. Lakini baada ya kuoga tayari muda umepita, anakuja kuyaona yale manjano. Yale manjano akiyaona yametoka, hayakuambatana na hedhi, ahisabie kwamba yupo katika tahara. Na yale manjano yakionekana mubashara baada ya hedhi akapata yale manjano, ahisabie yumo katika hedhi. Hivi ndivyo walivyosema wanawachuoni. Manjano yale yakionekana baada ya kuwa ametoka katika hedhi akapata yale manjano, ahesabu kwamba yuko katika hedhi. Na yale manjano akiyaona hayako pamoja na hedhi, muda tu amekaa hayuko katika hali yake, lakini akapata yale manjano, ahesabie kwamba yumo katika tahara. Jambo lingine na zinduo kwa wanawake, ulama walieleza wakasema, idha tahurat alhaidu au nufasau qabla ghurubi shamsi lazimaha an tusalli dhuhra wal asra min hadha alyawm. Sikiliza vizuri mwanamke. Wanachuoni walisema mwanamke akitaharika damu ya hedhi au damu ya nifasi, tutakuja kuieleza. Damu ya hedhi ikishataharika kwa mwanamke kabla ya kuchomoza jua, kabla ya kuzama jua, mfano ameishi na damu siku zake 2, 3, 4, Imekwenda hiyo damu imekauka, mfano alasiri saa 10 au saa 11 damu imekauka, na amejiridhisha kweli damu imekauka, basi anatakikana aoge, na ni lazima siku hiyo asali sala ya dhuhuri na asali sala ya asri kwenye wakati ule wa saa 11:30. Ile sala ya asri siku ile ambapo utakuwa umetaharika mchana wake, sala ya dhuhuri vile vile itakuwa lazima kuisali. Usiseme kwamba dhuhuri na laasiri sasa hivi imeshanipita nitasubiri kusali magharibi. La, ukitaharika saa 9, ukitaharika saa 10, ukitaharika saa 11, unaoga, sala ya dhuhuri na sala ya asri utaisali kwenye muda ule wa saa 11. Na ikiwa utataharika baada ya jua kuzama, umetaharika saa 3 usiku, umetaharika saa 4 usiku, basi sala ya magharibi na sala ya isha ni lazima kwako kusali wakati ule ule wa saa 4 au saa 3 ya usiku. Hivi ndivyo walivyosema wanawachuoni. Hii ni zinduo kwa wanawake. Akitaharika mwanamke kabla ya jua kuzama, zile sala mbili za mchana kwake ni lazima kuzisali kwa muda ule ambao atakayekuwa ametaharika. Akitaharika mwanamke muda wa usiku, zile sala mbili za usiku, magharibi na isha, kwake itakuwa ni lazima kuzisali kwa muda ule ambao atakayekuwa ametaharika. Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah aliyezungumza hayo katika Majmuu al-Fatawa. Nenda ukatazame katika mujalladi wa 21 kwenye ukurasa wa 434 utayapata hayo. Hii ni damu ya kwanza ambayo ni damu ya hedhi. Damu ya pili ni damu ya nifasi. Damu ya nifasi ni damu gani? Ulama wanaeleza, nasema damun yakhruju min almar'ati inda alwiladati, ni damu inamtoka mwanamke wakati wa kujifungua. Na wengine wanasema kabla alwilada biyaumin au yaumaini, kabla ya kujifungua kwa siku moja au siku mbili, anaanza anaipata damu hiyo. Bimaana ni damu ya uzazi. Ile ya mwanzo ni damu ya maumbile na asili. Hii ya pili ni damu ya uzazi, haipati mtu isipokuwa pale ambapo atakapokuwa amejifungua. Haya yote niliyokueleza katika damu ya hedhi ndiyo yale yale ambayo yanampasa kuyafanya mwenye damu ya nifasi. Hukumu ya damu ya hedhi na hukumu ya damu ya nifasi ni moja. Yote nimekueleza yale mambo takriban 8 ambayo sheria imemharamishia mwanamke wa hedhi kuyafanya, kadhalika na mwanamke ambaye atapata damu ya nifasi haruhusiwi kuyafanya. Mwanamke akiwa amejifungua akapata ile damu yake ya nifasi, haruhusiwi kusali, haruhusiwi kusaumu, haruhusiwi kutufu, haruhusiwi kusoma Qur'ani ila kwa haja, haruhusiwi kukaa msikitini, haruhusiwi kushika mushafu, haruhusiwi kuachwa kwa kupewa talaka, na wala haruhusiwi kuingiliwa na mumewe wakati atakapokuwa katika damu hiyo ya nifasi. Isipokuwa wanachuoni walizungumza wakasema damu ya nifasi huwa inaenda mpaka siku 40, kinyume na damu ya hedhi. Damu ya hedhi haizidishi siku 15 kwa mwanamke, lakini damu ya nifasi anaweza ikaendelea na mtoka mwanamke kwa siku 2, siku 1, siku 10, siku 20, lakini anasema haizidishi siku 40, haizidishi siku 40. Na hapa kuna zindio vile vile kwa akina mama wanaojifungua. Kuna wanawake ambao wao wameweka katika akili ya kuwa anapojifungua tu hatoruhusiwa kufanya ibada katika ibada zile alizokatazwa mpaka siku 40 zikamilike. Si hivyo, lengo sio siku 40, bali lengo ni damu kukauka. Damu ya nifasi inaweza ikakauka kwa siku 15, damu ya nifasi inaweza ikakauka kwa siku 20, kwa siku 25. Pale ambapo damu itakuwa imekauka na mwanamke akajiridhisha kwamba damu imekauka, basi hapo ibada zinaanza za sala, ibada zinaanza za saumu, na yote ambayo ulikuwa umekatazwa kuyafanya ni ruhusa Kuyafanya wakati huyo. Si lazima mpaka iwe siku 40. Wakati damu itakuwa imekauka chini ya siku 40, basi unalazimika kufanya ibadati mbalimbali. Hii ni damu aina ya pili. Damu aina ya tatu na ya mwisho ni damu ya istihadha. Damu ya istihadha, ndugu zanguni, tunaita kwamba ni damu ya ugonjwa. Haina alaka na maumbile ya mtu, haina alaka na jambo la asili kwa mwanamke, wala haina mafungamano na jambo la uzazi, bali damu hii anaweza akaipata hata mtoto wa chini ya miaka 9, anaweza akaiona damu hiyo. Damu hii anaweza akaipata hata bibi kizee wa miaka 60, 70, anaweza akaipata damu hii, na ndio maana wakasema ni damu ya ugonjwa. Ni damu ambayo inachuruzika kwa wakati ambao si wakati wake, si wakati wa hedhi au si wakati wa nifasi. Inatoka, inapita katika njia ya kuvuja, huwa inatoka kwenye mshipa ambao ukisoma katika vitabu vya fiqhi, mshipa huyu unaitwa al-adhil. Ni mshipa ambao unakuwa umevunjika kwenye kifuko cha uzazi, ndio kwenye damu hii inatoka. Hii damu haidhuru chochote wakati itakapokuwa imemtoka mwanamke sehemu yake, haimkatazi mwanamke kufanya ibada yoyote. Yale yote ambayo tulisema takriban kama mambo 8 tuliyoyataja, mwanamke akiwa ameipata damu hii ya istihadha kwake ni ruhusa kuyafanya. Akiwa na damu ya istihadha atasali, akiwa na damu ya istihadha atafunga, ataingiliwa, atafanya yote yale ambayo mwanamke wa hedhi na nifasi amekatazwa. Sasa mwanamke atajuaje kwamba yupo katika damu ya istihadha? Na hapa ndipo tunamalizia. Mwanamke atajuaje kwamba yupo katika damu ya istihadha? Ulama wamewagawanya wanawake katika hali tatu. Wakasema kuna hali tatu za wanawake. Hawavuki wanawake wote duniani, hawavuki katika hali tatu hizi. Ukijikosa katika hali ya kwanza utajikuta katika hali ya pili, na ukijikosa katika hali ya pili utajikuta katika hali ya tatu. Na hapo ndipo kipimo cha kupima damu. Je, hii ni damu ya hedhi au ni damu ya istihadha? Je, hii ni damu ya nifasi au ni damu ya istihadha? Wakasema mwanamke wa kwanza, an takuna laha adatun ma'rufatun bi an takuna muddatu alhaidhi ma'lumatun ladayha. Mwanamke wa kwanza ni mwanamke ambaye ile damu yake ya hedhi iko na ada inayofahamika, inajulikana. Anajua kwamba damu yake yeye huwa inatoka, inapotoka haizidishi siku 4, anafahamu hilo. Miaka yote hayo toka alipokuwa baligha mpaka alipofikia hapo alipofikia, ye damu yake inakwenda na siku 4, siku 4. Alafu anajua kwamba inakuja katikati ya mwezi. Anajua hilo kwamba mi damu yangu naipata katikati ya mwezi. Anajua kwamba mi damu yangu naipata mwisho wa mwezi katika kalenda ya Kiislamu. Anajua kwamba mi damu yangu naipata ni kitu ambacho kinajua ni siku 4 katikati ya mwezi. Mwanamke huyo ili kujua kwamba hayupo katika damu ya hedhi, yupo katika damu ya istihadha, atachukulia ule uzoefu aliyokuwa nayo. Ikiwa siku zake ni siku 4, imekaa hivyo kwa miaka yote hayo, siku itagonga siku ya 5, basi ajue kwamba ameshatoka katika damu ya hedhi, yupo katika damu ya istihadha. Mwanamke wa aina ya kwanza au mwanamke wa hali ya kwanza. Mwanamke wa hali ya pili, idha lam takun laha adatun ma'rufa lakin damuha mutamayizun, ni mwanamke ambaye ada yake sio maarufu, ni vinavurugika vurugika. Kuna wakati anaona mwanzo wa mwezi, kuna wakati inakuja katikati, mwezi mwingine anaipata mwisho, Alafu haina siku maalumu. Mwezi huyu anaweza akapata siku 3, mwezi ujao akaja akaona siku 4, mwezi wa kufuata akapata siku 6, mwezi mwingine akaja akaona siku 2. Yani hana kanuni maalumu ambaye anaijua yeye. Lakini japokuwa vinavurugika vurugika, damu yake inapambanuliwa, anajua kupambanua damu, anajua damu yake ya hedhi pengine inakuwa na ni wekundu ambao ndani yake unachanganya na weusi, anajua damu yake iko hivyo. Au pengine anajua kuipambanua kwa harufu, damu yake ya hedhi pengine inatoa harufu labda ya shombo shombo, anasikia, anajua. Au pengine damu yake ya hedhi ni nzito kwa kuiona, anaona kwamba ni nzito. Sasa huyu atajuaje kwamba ametoka katika damu ya hedhi, yupo katika damu ya istihadha? Atatazame ile damu yake. Kipindi ataona damu imebadilika, damu ambayo inatoka si ile aliyoizoea. Sasa damu hii inatoka tu wekundu kama wekundu wa kawaida, damu nyekundu kama wekundu wa kawaida. Damu yake ya mwanzo ilikuwa nzito ya hedhi, hivi ni wekundu wa kawaida alafu nyepesi. Pengine damu yake ilikuwa na harufu, na harufu ya damu yake ameizingatia, lakini sasa hivi damu yake haina harufu. Huyu atacheza na kupambanua damu yake ya hedhi. Akiona ametoka katika alivyozoea damu yake imekwenda katika jambo lingine, ajue kama ametoka katika hedhi, sasa hivi yuko katika istihadha. Na mwanamke wa aina ya tatu na wa mwisho ni mwanamke ambaye yeye hana ada maarufu, yani ada yake haijui, ni vitu ambavyo vinavurugika vurugika, alafu na hata hiyo damu yake haipambanui. Yani damu ya hedhi kwake ni kama damu ya kawaida, inatokaga tu ni nyekundu tu, haina harufu, haina cha kusema kwamba ni nzito, haina kusema kwamba ni ina kaweusi ndani, hamuna kitu kama hicho. Sawa, na haijui, ni vitu vinavurugika, siku mara siku 3 mara siku 4. Huyo ulama wakasema atajengia katika wingi wa wanawake. Aghlab ya wanawake wengi wanachezea kwenye siku 6 au 7, kwa na yeye atachezea kwenye siku 6 au 7 kwa kutaka kujua damu yake ya hedhi. Damu yake kweli ilikuwa haizidishi, vinavurugika kweli, siku 5 mara siku 4, lakini haijawahi kuzidisha wiki nzima. Sasa ikishakwenda ikazidi mpaka wiki.